Kesho Red Pro Media itakuwa ni siku ambayo itakuwa inachangamka sana kwa sababu ina taarifa nyingi sana. Unajua leo na jana nikiri waziwazi kwamba tulikuwa tupo short kwenye swala la story, na ukizingatia saizi hatufocus na story za sehemu nyinginezo, labda eti sijui Marekani imefanya hiki. Sote yani Red Pro Media saizi ipo Congo tu. Tuna focus na vitu vya Congo na wote wanahusiana na Congo. Yani kitu chochote kile kinachohusiana na Congo ndio tutakizungumzia. Oh, Trump ameenda Congo, tutazungumzia. Oh, sijui nani amefanya nini, tutazungumzia. Maana yake ni Congo tu. Sasa nimewaleteni sa quick update ambayo iko full. Yani niseme ni quick update ambayo ipo ni ya uhakika kabisa. Mnakumbuka kwamba tarehe 31 mwezi wa 4 2025 kulikuwa vita ambayo ilipigana maeneo ya huko Fizi, kwenye mji ambao unaitwa Losoko. Ilikuwa ni vita vikali sana ambavyo vilipiganwa pale, na waliokuwa wanapigana pale walikuwa ni kundi ambayo inaitwa Ngomino. Ngomino ndio walikuwa wanapigana pamoja na tuseme serikali ya Congo, serikali ya Congo, lakini huku akiwa nashirikiana na Wazalendo. Wazalendo pale ndio ilikuwa maeneo yao. Nikiri waziwazi kwamba saizi vita imefika Fizi. Manake vita saizi wanapigana kabisa Fizi, wanapigana waziwazi Fizi. Lakini vita hiyo bana, nimeambiwa kwamba ripoti full update mpaka leo hii kwa watu wetu ambao wapo kule kabisa maeneo ya pale kabisa, wameturipotia kwamba mpaka saizi wameshakusanya vifo vya askari ambao wamewapata wa upande wa Ngomino wanafikia zaidi ya 23. Unajua Ngomino ndio tuseme ni kama vile M23, lakini ni kundi ambalo lipo pale pale, makao yao makuu wanayawekeza kule maeneo ya Minembwe. Kwa hiyo wameshapoteza wanajeshi zaidi ya 23, lakini upande wa serikali pia ambao ni FARDC wamepoteza wanajeshi 8. Wanajeshi 8 ndio wamepoteza. Wazalendo wamempoteza kijana mmoja, na huyo kijana alipigwa risasi kwenye kidole. Kwa mujibu wa ripoti ni kwamba akapuzia akasema, basi kwenye kidole tu bana. Yaani alikwaruzwa kwenye kidole. Kwenye kidole nitakuwa sawa. Lakini can you imagine risasi kwenye kidole ndio imemuua huyo kijana. Wengine wameanza kuzungumza kwamba ni vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kafara, kwamba familia yake au labda watu wabaya wake waliamua kumtoa, walimtoa kwenye hiyo njia, kwenye njia namna hiyo. Kwa maana hivi vitu navyo pia vina mambo mengi sana. Yaani kuna mapigano ya nje macho kwa macho na mapigano mengine ambayo watu wanakuwa yaoni. So ndo taarifa ambayo tumeipata, lakini vile vile pia inasemekana kwamba wazalendo wamepora au sio kupora. Kwenye hivyo vita wamejikuta kwamba wameshika silaha nyingi sana ambazo Ngomino walikuwa nazo. Pamoja na zile silaha, kuna silaha ambayo ni ipo mashuhuri sana ambayo inaitwa MIAA. MIAA ni moja ya silaha ambayo imeshikwa, ipo chini ya wazalendo na wanaendelea kujimilikisha nayo. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kundi la Ngomino saizi linaongozwa na Sematama pamoja na huyu ambaye yuko chini yake anaitwa nani? Anaitwa Nyamusaraba. Nyamusaraba. Ndio jina ambalo nimeambiwa kwamba ndio watu ambao wanaongoza mapambano na makao yao makuu ni Minembwe. Kwa hiyo kwenye hivyo vita vilivyotokea, baadhi walikimbia, walirudia Minembwe na wengine wamekimbia porini. So kwa mujibu wa ripota wetu ametuambia kwamba hivyo vita walikuwa wameshaviona kabla kupitia mambo yao, walikuwa wameshaviona eti kupitia mambo yao. Kupitia mambo yao walikuwa wameshaviona kabla, na walivyoviona kabla wakajiandaa. Kwa hiyo wao walikuja, hawa waliokuja kwenye mapambano walikuja huku wenzao wakiwa wameshajua kweli kwamba tunasubiria mje tupigane. Na ndio maana vita vilikuwa, wanasema vita vilikuwa vikali sana. Endapo wasingekuwa wamejipanga basi ingekuwa madhara makubwa, kwa sababu nao hao waliokuja nao walikuwa wamejipanga vya kutosha. Na wao pia wakajitahidi kuhakikisha kwamba wanajipanga hivi kwamba wapigane. So kwa hiyo vita vilikuwa vikali, wamekimbia, wamerudi, na wengine wapo porini, na mpaka hivi huo mji wa Losoko upo chini ya Wazalendo pamoja na serikali. So kwa nini nikataka kuuliza kwa nini serikali wanajeshi 8 wamekufa? Akasema bana, kwenye hivi vita wamekuwa wakikutana na changamoto ya kudili na FARDC. Wanajeshi baadhi ya FARDC hawapendi kuchukua dawa. Hawapendi kuchukua dawa ya kuwalinda kwenye mambo ya vita. Kwa maana wazalendo wanapopigana wanapigana huku wakiwa na ulinzi wa dawa zao ambazo wanazitegemea ndio zinawasaidia kwenye vita. Na wamekuwa wakisema kwamba kitendo cha FARDC kutokukubali kuchukua dawa basi inawapelekea mapigano kwao, wakati mwingine risasi zikiwafikia zinaweza zikawaue. So sababu ya wao kutokuchukua dawa ni kwa sababu hawapendi kutii sheria na sharti za baada ya kuchukua dawa. Kuna sheria nyingi sana. Hautaki kuiba, hautaki kudhulumu, hautaki kumpiga mtu. Na mnakumbuka hata hiyo video ambayo yule mtoto alitekwa, kuna kijana ambaye alitaka kwenda kumchapa makofi, alafu kuna sauti kasikika pale kwamba bana, acha hivyo utaharibu dawa, unakona dawa.
Bakakuvalisha hayo. Sasa wewe kule Kamanyola mlikuya bangapi? Kale wewe. Mlikuya bangapi kule?
Ile kauli ilikuja ni kwa sababu ya kumkumbusha mwenzake kwamba bana, ukisikiliza tukiwa kwenye hali kama hii hautaki kumpiga mtu hasa ambaye ni yule ambaye umemteka. Kwa sababu moja pia ya sheria ni kwamba, au ya sharti ni kwamba wazalendo hawatakiwa, hawaruhusiwi kumpiga mtu ambaye wameshamteka. Ukishamteka mtu, of course hautaki kumpiga, unatakiwa kuanza kumtreat kwa njia nzuri. Hautaki kumnyanyasa. Ukimnyanyasa unajiharibia mwenyewe. Kwamba ukimnyanyasa, ukimfanyia kitu kibaya unajiharibia mwenyewe, kwamba utajikuta kwamba unavunja condition zile yale masharti ya dawa. Unless labda kama labda yule ambaye umemteka mwisho siku anataka tena kukugeuka, ndo pale ambapo unaweza ukafanya chochote. Lakini kama yule ambaye ulimteka akiendelea kujinyenyekeza, hautakiwi kumtesa. Kwa hiyo ndio maana pia wametupatia ripoti kwamba yule mtoto mpaka leo hii yupo sehemu salama, wanaendelea bado kumlinda vizuri, wanafanya mchakato wa kuhakikisha jinsi gani kwamba watamrudisha kwa familia yake na lolote lile linalofanyika. Lakini nilipomuuliza kwamba bana, okay, yule mtoto yuko wapi, ripota wangu amekataa kuniambia kwamba bana, wapi yule mtoto yupo. Amesema kwenye sababu za kiusalama siwezi kukuambia yule mtoto yuko wapi, lakini tunatakiwa tujue kwamba yuko mikononi mwa wazalendo na wanaendelea kumtreat vizuri, wanampatia chakula, wanampatia malezi na makazi, kila kitu. Nilimpendekezea kwamba kama anaweza kutumia video, akasema kwamba bana, okay, watauliza makao yao makuu kama kweli wanaweza ka release video ya yule mtoto. Kwa hiyo tunasubiria kama tutapewa video tuangalie kweli kwa yule mtoto anaendeleaje. Itakuwa jambo la busara sana, kwa maana najua watu wetu wa Red Pro Media wangetamani sana kujua hali ya yule mtoto, kwa wale ambao walimuombea huruma kwamba bana wasimuue. Lakini ndio hivyo bana, Lusoko iko umbali wa kilomita 60 kuelekea Baraka. Yaani ni kama tuseme miles mia, ni kama miles 50 hivi. Miles 50 kwa sisi ambao tunazoea miles. Lakini kule nafikiri ni kilomita. Kwa kilomita ni umbali wa kilomita 60. Lakini pia vile vile ni umbali wa kilomita 55 kuelekea Fizi Center. Fizi Center. Kwa hiyo ndo umbali uliopo. So ni mbali, of course, ni mbali especially kwa mguu, lakini kwa gari ni karibu. Na ndio maana unaweza kuona jinsi gani kwamba ninaposema kwamba bana vita hivi sasa hivi vimeanza kupiganwa na wanaanza kupiganiana kabisa kwenye maeneo ambayo ni maeneo ya Fizi, basi inaeleweka waziwazi kwamba wanapigana. So jambo ambalo pia limenishtua ni kwamba sharti ambayo hawa wa Ngumino wamepewa. Ngumino wamepewa sharti moja. Sharti ambayo wamepewa ni kwamba wanatakiwa wachukue Fizi. Wao wanatakiwa waiteke Fizi. Ndo sharti ambao wamepewa. Ngumino wamepewa sharti kwamba wao wanatakiwa sasa waiteke Fizi. Wao ndo watatakiwa kuteka Fizi hivi kwamba waungane na wenzao. Wanatakiwa wateke Fizi waende huko kote Mauvira nini kila kitu. Na pia kwa mateka ambao wametekwa wamesema kwamba bado wanaendelea kupewa msaada na Kagame. Kagame bado anaendelea kutoa msaada kwa Kundi la Ngumino. Sasa hii hapa ndio imetupelekea kwamba tuone kwamba kuna ulazima na umuhimu wa kutaka kujua chimbuko la Ngumino lilianzagaje. Yaani historia ya Ngumino ilianzaje? Kiaje wanafanya kazi na M23? Kuna kipi ambacho kiliwafanya waone kwamba kuna umuhimu wa kufanya kazi na M23? Kuna kipi katikati? Mwanzo tulikuwa tunajua ni kundi moja, baadaye tukaja kujua kwamba M23 ni makundi ambayo yameungana ungana. Ngumino mara sijui akina nani, mara akina nani. Okay? Kwa hiyo sasa je, hawa walioungana ni M23, Ngumino wameungana. Sababu zao ambazo waliungana na M23 ilikuwa ni nini? Ndio kwa maana niseme kwamba bana, kesho itakuwa ni siku moja pendwa sana, kwa sababu kesho tuna wataalamu ambao tutakutana nao ambao watatupatia historia nzima sana, historia nzima ya Ngumino. Kundi la Ngumino lilianzaje, mwakilishi wao alikuwa nani na sababu yao ilikuwa ni nini? Ndio maana nakwambia bana, Red Pro Media ni sehemu ambako hautaki kukosa. Maana yake tunaupata vitu ambavyo vina make more sense, tunakuja kukuletea. Unaelewa? So Ngumino wana mtihani mkubwa sana. Kama wanatakiwa wao wateke Fizi. Fizi wanatakiwa waiteke. Yaani na huku kote ndo watakuja kuungana na kuunganisha huko na nani na Uvira. Kwa hiyo sasa je, wazalendo watakuwa wapo tayari kabisa kuruhusu sehemu yao husika kwamba itekwe? Hivi ndio vita ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana. Mimi ni mmoja wao kati ya wale ambao nilikuwa nasubiria hivi vita kwa hamu. Kwa maana kila siku nilikuwa nasema kwamba okay, nataka vita nione vita itakavyokuwa kati ya Mbembe na hawa ambao wanajiita Ngumino M23. Je, watakueje? Itakueje katikati yao? Kwa hiyo vitu sasa vinazidi kuchangamka. Tumeshaona raundi ya kwanza. Maanake ni maraundi. Tumeona raundi ya kwanza Ngumino amekimbia. Wanajipanga tena kwa wakati mwingine hivi kwamba waje kushambulia. Hawajachoka bado, wanatakiwa waendelee. Kwa maana lengo lao wanataka wa nini walitimize. Sasa ndio swali ni moja tu kwamba je, hawa wengine watawaruhusu kwamba wachukue, kwamba okay sawa, chukueni kama vile jinsi mlivyochukua Bukavu, Goma na kadhalika. Ebani, vitu bado vinazidi kuchangamka sana huko. Mimi nilifikiria kwamba bana ndo mpaka saa hizi sasa kila kitu kimemalizika, tumekuwa kwenye mazungumzo. Kumbe bado kuna njama za chini kwa chini ambazo zinaendelea. Lakini na ni wazi kwamba bado wanasapotiwa na Kagame. Kagame anawasapoti kundi la Ngumino kwa sababu pia Sematama aliwahi kupata majeraha. Aliwahi kupata majeraha kipindi kile ambacho Makanika aliuawa kwenye mashambulizi ambayo yalifanyika. Sematama alipata majeraha, lakini inasemekana wazi kwamba Sematama alitoka akaingia Rwanda, Rwanda ndo akapelekwa India kwa ajili ya matibabu, na baada ya kurudi ndo amerudi na kasi mpya na nguvu zile ambazo anazitumia kwa ajili ya kupambana na wazalendo. Kwa hiyo nyuma bado kuna support ya Rwanda, na sharti ambayo amepewa ni kwamba bana, wewe ndo utatimiza hili swala, kwa sababu wenzako tayari walikamata huku. Kwa hiyo na wewe pia unataka sasa ukamate huku, ndo tuje tuunganishe kwa pamoja. Na pia vile vile la kumalizia ni kwamba Ngumino kipindi ya M23 ilianza process huko, Ngumino bado ilikuwa yajiunga na wenzao. Walikuwa bado hawajajiunga, walikuja kujiunga kwenye msafara, yani process zilikuwa zimeshaanza wakajiunga. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia bana, siku ya kesho sio siku ya kukosa. Utaambiwa vitu vingi sana ambavyo inawezekana ulikuwa huvijui pamoja na wewe. Mimi pamoja na wewe inawezekana tulikuwa hatuvijui. Tutavijua vyote kesho. Red Pro Media ni sehemu muhimu sana. Please subscribe ili kwamba usipitwe na yote ambayo yanaendelea hapa. Kesho nawaambieni kwamba bana, kesho kutakuwa kumechangamka sana. Manake siku zote hizi mbili tulizitumia kwa ajili ya kuzama kwa ndani kabisa kuhakikisha kwamba tunakuletea kitu ambacho kinaeleweka. Nisikuchoshe, usinichoshe. Haishi mpaka iishe. Tunasubiri nyeshi ili tuone wapi panapovuja. Naitwa Boss Elvis. Na hii hapa ni Red Pro Media. Asante sana.